Nani?
Your hands for Jesus.
Glory to Jesus.
What is your name?
Sina Danieli.
Unatoka Christina Daniel. Umetokea? Eh?
Mbeya.
Umetokea Mbeya. Umekuja na nani?
Whom did you come with?
Na kijana wangu huyo.
Huyu ndo kijana wako?
This is your son.
Simama, unaitwa nani?
Stand. What is your name?
Naitwa Nasibu Katimu.
Ni kijana wako? Wako mzaa kabisa.
He's your son. You gave birth to him.
Ni wa pili.
Eh?
Ni wa pili.
Ni wa pili.
Second born.
Umesoma wapi?
Where did you study?
Sekondari nimesoma Mbeya, advance nimesoma Dodoma. Alafu chuo nikarudi kusoma Mbeya, alafu nimekuja kusoma ndani ya degree Morogoro.
Unampenda eh?
You love?
Nampenda sana mama.
Sasa unajisikiaje na hali aliyo nayo?
How do you feel the situation that she is in?
Na una uwezo wa kumsaidia?
And you don't have the ability to help her?
Naomba tusaidie baba.
Eh?
Naomba tusaidie.
Mama yako amebeba mambo mazito
Your mother has carried heavy things,
na ndio chanzo ya giza inayotawala familia. Mna bidii kubwa sana.
and that is the source of darkness that is dominating the family.
Mmejitahidi kusoma,
You're diligent in studying, you tried,
ila kuna mambo yaliyoko kwa huyu mama
but there are things that are on your mother
si mazuri.
that are not good.
Sawa?
Okay.
Kweli baba.
Mama, tuna mgogoro mkubwa sana.
Mama,
Sawa, na nina kijana wangu mdogo wa mwisho yule pale.
Yuko wapi?
Yule pale.
Kijana mdogo njoo.
come here, young lad.
Unaishi kwenye hii familia kwa upanga
You live in this family by a sword
Sawa.
kwa sababu hukutakiwa.
because they didn't want you there.
Unaelewa vizuri?
Do you understand?
Na umelazimika kwenda kutafuta namna ya kuwa na ulinzi
And you are forced to look
kwenye njia ambazo sio.
for somewhere.
Nimehangaika sana.
Usije ukaniambia sio kweli kwa sababu najua ukweli.
Do not tell me it's not true because I know the truth.
Hapana, nimehangaika sana.
Eh?
Nimehangaika sana. Sina amani kabisa.
Hawa watu waliotafuta wasaidia hawajamsaidia, wamemuingiza kwenye shida zaidi.
Those people that she looked to seek for help from, they didn't help her.
Kesi ni kwamba hakutakiwa kwenu.
The case was that she was not supposed to be in that family.
Kuna mwanamke aliyetakiwa.
There's a woman that was supposed to be there.
Upande wa baba yao.
Kesi ndio hiyo. Kitu kibaya ni njia uliopita kutafuta msaada.
That is the case. The worst thing is the way that she went through to seek for help.
Matokeo yake amepigwa kiafya.
The
Ha?
Ndio.
result is she was stricken in
Eh?
Ndio baba.
health-wise.
Amepigwa kiafya na nyota yake ya kizazi ipo kwenye chungu.
She was stricken in health-wise. And the star of generation is in a pot.
Ni kweli watoto wote ni kama changamoto pia zinashabihiana. Ndio maana hata
Kizazi cha huyu mama kiko kwenye chungu.
ndio baba.
Her womb is in a pot, a clay pot.
Ndio maana hata mama alivyonishirikisha, kwa sababu nilikuwa kwenye mtandao ndipo nilipomshirikisha hii ili tuweze kuja.
Oi. Kizazi cha huyu mama kiko kwenye chungu.
Her generation is in
Tusaidie baba.
Kuna mambo sitaki niongee wakati mpo hapa kama watoto.
a clay pot.
Unanielewa baba?
Ni kweli, ni kweli baba.
There are things I don't want to speak of here.
Ni mambo ya aibu, siyataki.
Naomba tusaidie baba.
They are of shame. I don't want to speak of them.
Waelewa vizuri?
Ndio.
Ili tutazungumza tuone namna ya kumtoa.
We will speak and we'll see
Amina baba.
Sawa eh?
how to
Amina.
Kwa sababu nisipomtoa ataoza.
deliver her. If I don't deliver her, she will rot.
Sema Yesu wangu unisaidie.
Say, my Jesus, help me.
Toa sauti, sema Yesu, nendeni madhabahuni.
Jesus,